Habari mtazamaji wa Mangoto TV, karibu katika Mangoto Updates ambapo tunakuletea habari za ndani na nje ya nchi zinazogusia nyanja za kisiasa, uchumi, utamaduni, jamii, michezo na burudani. Langu jina ni Ahmad Jaribu. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii kama Ahmad Unfiltered huko Instagram na Twitter, na pia Ahmad J Said huko Facebook. Kufuatia makandokando yaliyodhaniwa kuwepo katika sakata la usajili la nyota wa Kibrazil Neymar da Silva Santos Jr kutokea klabu ya Santos ya huko Brazil kwenda Barcelona ya Uhispania mwaka 2013, waendesha mashtaka wa Hispania wamefuta mashtaka yote ya rushwa na ulaghai yaliyokuwa yakimkabili mshambuliaji nyota huyo siku ya jana Ijumaa. Katika kesi hiyo ambayo Neymar, wazazi wake na marais wa klabu zilizohusika katika usajili huo walifunguliwa na kampuni ya uwekezaji ya Brazil ya DIS, waendesha mashtaka walitaka nyota huyo ahukumiwe kifungo cha miaka 2 jela na faini ya euro milioni 10 sawa na bilioni 23.1 za Kitanzania. Lakini baada ya kusikiliza ushahidi uliotolewa na washtakiwa wote pamoja na mashahidi wengine akiwemo rais wa klabu ya Real Madrid Florentino Pérez katika mji wa Barcelona nchini Uhispania, mwendesha mashtaka alisema hakuna dalili hata kidogo ya uhalifu kutendeka, hivyo washtakiwa wote wameachiwa huru. Kampuni ya DIS ambayo ilikuwa ikimiliki asilimia 40 ya haki za Neymar alipokuwa timu ya Santos Brazil iliwasilisha kesi hiyo katika mahakama mjini Barcelona dai ya kupoteza pesa zake halali kwenye uhamisho huo kwa sababu thamani halisi ya mchezaji ilipungua. Hivi sasa Neymar yupo nchini Ufaransa kwa ajili ya kuendelea na majukumu yake ya kisoka katika timu yake ya Paris Saint-Germain, wazazi wake wakiwa wamerudi nyumbani kwao Brazil. Na kufikia hapo ndio mwisho wa taarifa hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare machapisho yetu hapa YouTube, huku ukiendelea kufuatilia habari nyingine nyingi ambazo zitakujia. Nikutakie weekend njema.